Na mtazamaji, karibu tena. Kundi la wakazi wa mtaa wa Woodley walioagizwa kuhama kutoa nafasi ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu na nyumba za kisasa na serikali wamejitokeza kuunga mkono mradi huo. Wakazi hao wanasema ujenzi huo wa nyumba 1900 utaupa mtaa huo sura mpya. Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu, ni zaidi ya wiki moja tu iliyosalia kabla ya ilani ya kuondoka kwa familia 43 kukamilika.
Uwanja huu na majumba haya yaliyoko kwenye ardhi ya ekari 10 katika mtaa wa Woodley ndio utakuwa sehemu ya kwanza ya ujenzi wa nyumba za kisasa katika mradi wa serikali ya kaunti ya Nairobi. Mradi huo uliotarajiwa kuanza mapema mwaka huu ulisitishwa kwa muda baada ya baadhi ya wakaazi kuelekea mahakamani. Hata hivyo, kesi mbili zilitupiliwa mbali na mahakama. Baadhi ya wakaazi wamejitokeza kuunga mkono mradi huo wakisema utabadilisha sura ya mtaa huo ambao wamekuwa wakiishi kwa zaidi ya miaka 30.
Tumekuwa tukiongea na serikali ya county kutoka 2014 vile hii maendeleo vile tutaendelea na hii nini, ndio tuangalie wapangaji wapate haki yao. Sisi tumeunga mkono kutoka ianze.
Wakazi hawa wametofautiana na kundi lingine lililoelekea mahakamani kupinga ujenzi wa nyumba za kisasa.
We are more for a structured engagement with the county. Instead of now, what are you fighting against? You are a tenant. They are your landlords. Sit down and discuss with them and find out what is best. That is the way we look at it.
Katika mradi wa kwanza wa ujenzi wa nyumba 1900, familia 43 zitakazoathirika tayari zimepewa fidia ya shilingi 900,000 na kupewa barua za kumiliki nyumba pindi tu mradi huo utakapokamilika baada ya miaka 3. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,